Amewekeza zaidi kwa mtoto wa kike. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anataka kuona watoto wa Kitanzania, mtoto wa kike akiwemo, anaanza chekechea aende mpaka chuo kikuu. Na kwenye hili ametangaza vita kwa yeyote atakayesababisha mtoto wa kike kushindwa kufikia ndoto zake za kielimu. Huyo atakayekatiza huyo aanze kutafuta gunia la misumari. Na mmeona moto huu unavyowaka maeneo mbalimbali. Mliona mkuu wa mkoa wa Shinyanga aliyekwenda kuvunja harusi siku ya harusi,
Ameenda kutimua timua harusi ile. Jamaa mmoja alikuwa anamuoa binti aliyefaulu kidato cha 4 tena kwa division 1, anaenda form 5, alafu wazazi wanamuozesha. Wale wazazi wako ndani. Tunduru, mkuu wa wilaya ya Tunduru ameenda kuivunja ndoa juzi ya mwanafunzi mwingine wa kidato cha 5, tena alikuwa amefaulu vizuri na amepangiwa kuja Masasi Girls, wazazi wamemuoza kwa shilingi 30,000. Mkuu wa wilaya amevunja ndoa, kamata mwanaume anayetaka kumvuruga mtoto wa kike, na wazazi waliokaa pale washenga wa kuozesha ndoa ile. Nataka niwaambie msifanye hilo. Lakini mmeona kule Mbeya yule binti pamoja na kutoroka toroka mwenyewe, lakini serikali ilisimamia yule mtoto mpaka arudi shule, na tukamkuta mahali huko na muuza mkaa Baba Jose anatafutwa. Baba Jose mpaka leo hajapatikana, na popote atakapopatikana awekwe ndani, achukuliwe hatua. Nayazungumza haya, nataka niwaonyeshe namna Dr. Samia Suluhu Hassan alivyodhamiria ya kufanya mtoto wa Kitanzania awe wa kiume awe wa kike, lakini wa kike umewekewa na msisitizo pamoja na sheria ya kumlinda. Vijana mpo huko? Mbona kimya? Nataka niwaambie vijana, kwanza ujue kwamba mtoto wa mwenzio ni wako, hiyo uijue. Lakini mbili, lazima tuwe walinzi wa watoto hawa. Hata akiwa mtoto wa kiume, ukikuta anahangaika hangaika huko, msaidie aende nyumbani, aende shule. Na yeyote anaendelea kumvuruga mtoto wa kike, ukamchukua ukampeleka nyumbani kwako, tukikukuta ile sheria ile bado ipo. Miaka hii mara hii mara sita mingapi? Lilungu, lilungu. Na hatuna mzaha katika hilo. Kwa hiyo wanafunzi, someni, nenda timiza ndoto zako. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan analeta mabilioni ya kuongeza ujenzi wa shule ili msome. Mmemsikia Mheshimiwa mchunga hela hapa huko.
Kuna stori mpya mjini, iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota, Joni naye juzi kati kaweka kachota, Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni chota mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi.
Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.